Naitwa Doto Asman Musua, ni afisa TEHAMA katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi.
Naitwa Magran Daniel Tanaki, ni mkaguzi katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, kitengo cha huduma za kiufundi, yani Technical Support Services Unit.
CISA ni kama inavyojieleza, kirefu chake ni Certified Information System Auditor. Ni cheti kinachotolewa na taasisi inaitwa ISACA. Nilikuwa na furaha sana.
Nilisikia furaha sana. Yaani kwanza hapo awali hata sikuwa hata na taarifa. Nilipata kupigiwa simu mbili tatu kutoka na watu ambao tuko nao group moja ya CISA na wale ambao tulikuwa tunasoma nao. Hata sikuwa najua kwamba najua nimefaulu, lakini sikuwa najua kwamba niko miongoni waliofaulu vizuri zaidi.
Lakini nilifurahi zaidi baada ya kusikia nimefaulu zaidi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Ofisi pia naishukuru kwa kutupa nafasi ya kuweza kupata mafunzo ya CISA na kufanikiwa kuwa certified. Ukiangalia content ya course ambayo inatolewa kwa ajili ya certification ya CISA ina vitu vikubwa vitano. Moja ni namna ya kukagua mifumo ya TEHAMA, yani Information System Audit Process. Pale unakutana na mambo ya planning, namna ya kuplan audit, namna ya kufanya ku execute audit, reporting na follow up, namna ya kutambua risks mbalimbali. Moduli ya pili inaitwa IT Governance and Management. Hii inahusiana na mambo ya IT leadership, namna ya kuisimamia TEHAMA kwenye mambo ya policies, guidelines, procedures mbalimbali. Moduli ya tatu inaitwa Information System Acquisition, Development and Implementation. Hii inahusiana na namna nzima taasisi inavyo process inayotumia katika kuacquire mifumo au kutengeneza mifumo na namna ambavyo inaiweka mifumo katika matumizi kwa ajili ya watumishi wake na watu ambao wanahusika kutumia hiyo mifumo. Moduli ya tatu inaitwa IT Operations and Business Resilience. Hii inahusiana na mambo ya operations za ICT kwa ujumla, ina include mambo ya disaster recovery plan, namna ya kufanya business iendelee bila hata kama inatokea disaster yoyote au changamoto yoyote, lakini taarifa zake ziwe salama na mifumo iendelee. Kutenga muda wangu vizuri, namna ya kusoma, na lakini kikubwa, unajua ukiwa kusoma bwana, kuna mambo mengi unaweza ukawa mnasoma, lakini unaweza ukawa concept zingine zinaweza ikawa zimekuchanganya kidogo, lakini ukishirikiana na wenzako vizuri, sisi tulijitahidi kuwa na ushirikiano kipindi tunasoma na wenzetu ambao tuko pamoja. Kwa hiyo unakuta hata kama kuna concept ambayo unaona kwamba hii bado sijaipata vizuri, kwa hiyo unakuta mnakaa mnajaribu kushare mawazo na kupata majibu ambayo yanawasaidia kuwa na uelewa mzuri. Kwa sababu sisi ukiangalia maswali yake mengi ni ya ufahamu. Kwa hiyo lazima uwe umeelewa concept na uweze kujibu vizuri.
Kwanza kabisa nilihakikisha kwamba na cover domain zote. CISA ina domain tano. Sasa hii hapa ukifaulu domain zote ukafeli moja huwezi kufaulu CISA. So niliweza kutumia CISA Review Manual, ni kitabu fulani hivi. Pia notes ambazo walikuwa wanatoa wale wanaotufundisha, lakini pia vile vile CISA Style Guide, I mean Study Guide ambayo kimeandikwa na Hemang Doshi. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, jinsi ya kujibu maswali ya CISA. Jinsi ya kujibu maswali ya CISA bana ni tofauti kidogo, kwa sababu unapata options nyingi. Zile options unakuta zimefanana sana. Sasa you need to choose the best option. So hapa nilijitahidi sana kusoma questions, answers and explanation database. Ile ilinisaidia sana. Lakini cha tatu ilikuwa ni kwa yale maswali ambayo yalikuwa ni magumu sana kuelewa. Nilijitahidi sana kuwa tunajadiliana na wenzetu ili kuweza kupata ufahamu zaidi. Lakini cha mwisho kwa kweli, kwa sababu ni kujisomea mwenyewe, ni nidhamu katika kujisomea. Yeah. So hivyo vitu vinne vilinisaidia sana katika ufaulu wa CISA.
Tunaishukuru ofisi kwa sababu ilitupa muda wa kwenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani huu. Kwa hiyo ile pia ilituwezesha kuweza kupata muda mzuri na utulivu wa kuweza kusoma na kufaulu mtihani.
Hapa kweli nimshukuru sana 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 Mr. Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwanza binafsi, lakini pili kama mwajiri wangu kwa kuniwezesha, lakini pia kuniruhusu kwa muda wa mwezi mmoja kwenda kujisomea APC. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli ilinifanya nipate muda mwingi wa kuweza kujisomea.
Faida ambayo mimi naiona ni kwamba kwanza, kwa sababu CISA ni profession, kwa hiyo na mimi nimeacquire hiyo profession, kwa hiyo na nitaitumia vizuri katika kuishauri ofisi yangu na kufanya kazi yale yote ambayo naona ni mazuri nimeyapata kwenye CISA ili niweze kuboresha, ili tuweze kuboresha taasisi, utendaji wa taasisi na jamii kwa ujumla. Lakini pia imekuwa kama chachu. Watu wengi ambao wananifahamu na wamepata taarifa kwamba nimefaulu vizuri CISA, wamenitafuta na kutaka kujua zaidi CISA ni kitu gani na ili mtu apate CISA inakuwaje. Kwa hiyo wengi wamekuwa wamevutiwa na kutaka kusoma hiyo CISA, wengine wanakutana kuomba material, wengine wanakuomba umwelekeze. Kwa hiyo naamini jamii na ofisi kwa ujumla itapata wataalamu wengi wa CISA ambao wataweza kuisaidia ofisi na jamii kwa ujumla.
Mafunzo haya yatasaidia sana katika kuyaibua mapungufu yaliyoko katika mifumo ya TEHAMA yanayotumiwa na serikali na kuyaweka katika taarifa zinazotolewa na CAG. Mwisho wa siku itasaidia serikali kupambana na kuzuia kabisa wahalifu wa mifumo ya TEHAMA. Wasisite kuongeza ufahamu katika kada zao husika, kwani itaongeza ufanisi katika kazi zao na kuisaidia ofisi katika utekelezaji wa majukumu yake.
Kuongeza ufahamu kwenye kada zao ni muhimu. Ukija ukiangalia katika taasisi ambazo watu wanafanya kazi, kuna mabadiliko mengi yanatokea kiteknolojia, kiutaalamu ambao unahitajika kufanya ile kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba usipoongeza ufahamu na uelewa, kwa mwisho wa siku utaachwa nyuma. Kwa hiyo kuongeza mafunzo, kwa mfano kupata fursa za mafunzo kama hizi, kusoma inakusaidia wewe unakuwa unaendana na wakati, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko mengi. Kama sasa hivi watu wanazungumzia fourth industrial revolution, watu wanatakiwa wabehave vipi? Kwa hiyo na wewe katika kada yako pia kuna vitu ambavyo vitakuaffect kwa kutokana na yale mabadiliko ambayo yanatokea huko duniani. Kwa hiyo lazima ili uweze kuendana nayo, kwa hiyo lazima uongeze ujuzi pamoja na ufahamu. Changamoto kubwa ilikuwa ni muda. Katika kusoma hii kozi na vitu vingi kama nilivyoeleza pale, mambo content za CISA ni ndefu. Kwa hiyo kwa ile tight schedule ambayo unakuta tulikuwa nayo ilikuwa changamoto kidogo kufikia malengo ya coverage ambayo tunatakiwa tukave, lakini pia tuweze kufanya mtihani. Kwa hiyo lakini nashukuru tulitumia muda vizuri katika kufanya review na kujiandaa na mtihani. Kulikuwa na hizo changamoto, lakini tulijitahidi kushirikiana pamoja. Najua kwenye kusoma mnakuwa mkiwa wengi, hakiharibiki kitu, mnashirikiana, uwe kaelewa hiki, uwe kaelewa hiki. Kwa hiyo mkiunganisha pamoja, mnajikuta mko pazuri na mnafanya vizuri kwenye mtihani. Jambo ambalo naweza kueleza Watanzania nilivyojifunza kwenye hii course pia ni kwamba kutokata tamaa hata kama kuna changamoto. Kama unataka kufanikiwa jambo fulani, cha kwanza kikubwa natakiwa kufanya juhudi, utumie muda wako vizuri, uweze kujituma, pamoja na kutokata tamaa, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakata tamaa, si kitu kifanye kigumu, si hicho sikiwezi. Kwa hiyo unakata tamaa mapema, lakini kwa ukitia nia, ukijituma, unafanikiwa.
Uboreshaji wa ukaguzi wa nje unaojenga imani kubwa kwa umma.